Kura 10, waliosema ndio kura 18. Kwa hiyo Bwana Ng'wati na kura 3 zimeharibika kwa sababu wapiga kura sasa hivi wamekuwa 31 baada ya kuongezeka Bwana Chao. Kwa hiyo Bwana Moses Ng'wati sasa hivi ndiye atakayekuwa mwanakamati wa kamati ya mafunzo. Haya, tunakuja kwenye nafasi ya wajumbe. Nafasi ya wajumbe ambao kuna nafasi ya mwenyekiti kamati ya mipango na uchumi. Bwana Thompson Mpanji amepata kura 9 na Bwana Saidi Benjamin amepata kura 22. Hivyo namtangaza rasmi Bwana Saidi Benjamin kama mshindi wa nafasi ya ujumbe na mwenyekiti wa kamati ya mipango na uchumi. Sasa ndio tunakuja baba lao sasa, mwenyekiti wa klabu mtukuka, mtu mheshimiwa. Nafasi hii ilikuwa na wagombea wanne: Thompson Mpanji, Uswege Ruanga, Tobias Mwanakatwe, Christopher Nyenyembe. Lakini baadaye Tobias Mwanakatwe alijitoa, kwa hiyo tukabakiwa na wagombea watatu ambao ni Thompson Mpanji, Uswege Ruanga na Christopher Nyenyembe. Bwana Thompson Mpanji amepata kura 1. Bwana Uswege Ruanga amepata kura 13 na Bwana Christopher Nyenyembe amepata kura 15. Hivyo kura moja imeharibika. Hivyo namtangaza rasmi Christopher Nyenyembe kuwa mwenyekiti mpya wa klabu ya waandishi wa habari wa Mbeya kuanzia leo tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2011. Asante sana.
Lewis Makame. Nipe kiti sasa.
Jamani, naomba tukae tutulie.
Uchaguzi ulikuwa mkali.
Kabla sijamkaribisha Bwana Nyenyembe kuanza kutoa nasaha zake za kuwashukuru wapiga kura, nilikuwa nataka